I would want to tell President Uhuru today that those who are telling you that people of Nyeri are not supporting you, we are supporting you 100%. We are don't be misled by anyone to tell you that watu wa Nyeri hawashikani na wewe. Tumesema tutakufa na hiyo BBI, vile umesema tutaenda hiyo njia. Na ni vizuri nitangaze ya kwamba hapa, Your Excellency, that Nyeri is locked. Ati Nyeri is what? Nyeri is locked, it is united, it is behind you.
Your Excellency, mambo ya BBI hapa Nyeri tumekubali. Na sisi hatuna maneno. Saa ile tumeenda, hebu tumesoma, tumeona ni mzuri, haiongezi mzigo kwa Wanjiku, haileti maviti mingi, haileti mambo, haipingi one man one vote, tumekubali. Vile Mheshimiwa Kuria amesema ni kweli. Tumeongea mambo ya handshake na BBI 1.5 years. We want to conclude this chapter of handshake and BBI as soon as possible. Turudi kwa kazi yetu ile tulichaguliwa. Na kazi yetu ni mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa, mambo ya kazi ya vijana. Sisi naibu wa rais, tuko nyuma ya Uhuru Kenyatta na wewe. Na sisi tunajua Uhuru Kenyatta na wewe. Tulipoenda kuchaguana kwa ballot paper, tulikuta Uhuru Kenyatta na William Ruto. Tukachagua watu wangapi? Wale wanajaribu kutugawanya ati Uhuru kando na Ruto kando, wanataka kupotosha sisi. Sisi tunajua dume wangapi?
Sisi vile Kenya hii yote hakuna mtu anapinga BBI vile iko. Tufanye haraka, tumalizane na BBI, tuangalie mambo ya Big Four na maisha yaendelee, pesa mifukoni, because BBI haina doo kwa mfuko. Kwa hivyo tumalize, tuangalie story ya kahawa, tuangalie story ya maziwa, tuangalie maisha na pesa mfukoni, si ni hivyo? Lakini kabla hatujafika huko, ni watume niwaambie, tunataka kweli kusoma BBI, lakini hatuna copies za BBI, hatujawahi iona, tunasikia tu, tunasikia. Kwa hivyo vile president alisema tusome, tunataka wa produce copies kwa kila mtu akuje hapa ajisomee, si ndio?
Hii mambo nyingi sana ya BBI ilikuwa imefika pahali ingekuwa ni chuki, kwa sababu kuna wale wanafikiria BBI ni yao, na kuna wale walikuwa wanaambiwa watamalizwa na tsunami. Tulipoenda huko tukakosa tsunami, tukakagua na nito ranyide wakili, tukaona hakuna tsunami, na tunaona tukiondoa wale watu wa chuki, wale ambao walikuwa wanafikiria watapiga kona ndio wapate uongozi, wakipiga kona, tukaona iko sawa. Na hivyo tukuga BBI iletwe haraka sana. Ninakubaliana wale wanasema ikuje leo sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Kwa sababu gani? Hatuwezi kupiga story miaka mbili. Last year ni BBI, mwaka huu ni BBI, twende January ni BBI. Hapana, tunataka kuongea mambo ya majani, bei ya maziwa, tuongee mambo ya shule. Unajua Januari ni kurudisha watoto shule, ndio tumalizane na hiyo haraka, lakini tusije kuongea kama watu ambaye sio hawajielewi. Na ninafurahia kwa sababu Ngunjiri anasemanga kitaeleweka. Mimi niliona huko Bomas kilieleweka. Kilieleweka Ngunjiri. Wale walikuwa wanafikiria ni shida, waliona rais pia ni mwelevu. Let us not accept wale wanahubiri ugomvi.
Na mimi nawaambia, kiongozi wa mapepo atakuwa tu yule ambaye watu wakielekea kwa kanisa anaelekea kwa waganga. Na mimi ni mtu mmoja ambaye anajua the heaven has no place for cowards. Kwa hivyo mimi huongea bila kumiss my words, because the truth is like a lion. You set it free, it will protect itself.
Sisi Wakamba tumesema mambo ya BBI tuna shida nayo, kwa sababu wale ambao walikuwa wanataka kuvunja uhusiano katika serikali, their intention was that sisi tukatae BBI ndio ikuwe story. Sisi tumesema tunakubali, hakuna contest, hakuna mashindano yoyote. If there is going to be any contest, it's going to be in 2022. Starting a contest now, we are not going to give you that chance. It's like actually responding to a mosquito bite with a hammer.